Baghdad haiko tulivu chini ya anga lenye vumbi na sauti za soko. Siasa za Iraq zinachemka kimya kimya kama mvuke juu ya lami iliyochomwa na jua. Safari ya kuunda serikali mpya baada ya uchaguzi wa Novemba imegeuka uwanja wa mvutano wa kimataifa, huku Marekani ikivuta kamba kwa mkono wa dola, Iran ikionekana kwenye kivuli cha washirika wake wa kisiasa na kijeshi. Kwa mara nyingine, Washington imetishia kuifungia Iraq mlango wa mapato ya mafuta yanayohifadhiwa Marekani endapo Baghdad itajumuisha wananchi wa makundi ya wanamgambo wanaoonekana kuwa karibu na Iran katika serikali ijayo. Afisa mmoja wa Iraq amethibitisha onyo hilo, sauti ndogo lakini nzito kama kengele ya hatari. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa Ijumaa, shinikizo linaongezeka kadiri biashara ya vyeo, yani horse trading, inavyozidi kushika kasi ndani ya jiji la Tigris. Financial Times ilitangulia kufichua tishio la Marekani kukata upatikanaji wa amana za dola za Iraq zinazohifadhiwa katika Benki Kuu ya Hifadhi ya Marekani, yani Federal Reserve Banking of New York, mfumo uliowekwa tangu uvamizi wa Marekani mwaka 2003. Ndani ya makubaliano hayo, mapato ya mauzo ya mafuta ya Iraq huhifadhiwa Marekani. Maboksi ya fedha taslimu hurushwa kwa ndege kila mwezi kuelekea Baghdad. Hapo ndipo nguvu ya Washington hukaa, kadi ya dola iliyowahi kuchezwa bila kusita. Si mara ya kwanza, kwani mnamo mwaka 2020 baada ya mauaji ya kamanda wa Iran Qasim Soleimani, Baghdad ilipotishia kufukuza majeshi ya muungano unaoongozwa na Marekani, jibu lilikuwa baridi na kali: kata dola. Ujumbe ulifika na ulieleweka. Sasa Joshua Harris wa ubalozi wa Marekani Baghdad, akiwa ndiye afisa mkuu wa wizara ya mambo ya nje kwa sasa, anaripotiwa kuwafikishia viongozi wa Iraq na mashekh wenye ushawishi wa Kishia onyo hilo ana kwa ana na kwa njia zisizo za moja kwa moja, huku Marekani ikiwa haina balozi aliyeteuliwa Baghdad. Badala yake, Mark Zavaya, Marekani mwenye asili ya Iraq, ndiye mjumbe maalumu wa Rais Trump. Lakini picha ni ya mikato miwili, kwani wakati huo huo watu wa ndani wa Trump wanaisifu Iraq hadharani. Tom Barrack, balozi wa Marekani Uturuki na mtatuzi wa matatizo wa Mashariki ya Kati, aliishukuru Baghdadi kwa kukubali wafungwa wa ISIS, akisisitiza mchango wa Iraq katika usalama wa kikanda na wa kimataifa. Maneno mazuri hadharani, lakini nyuma ya pazia shinikizo linaendelea. Kilio kikubwa kilitokea mwezi uliopita. Adnan Fahyane alichaguliwa kuwa naibu spika wa kwanza wa bunge. Fahyane aliwahi kuwa mwanachama wa Asaib Ahl Haq AHA, kikundi chenye mizizi ya kivita na uhusiano wa karibu na Iran, sehemu ya muungano mpana wa Kishia unaoitwa Coordination Framework chini ya mwamvuli wa Popular Mobilization Forces, yani PMF. AHA ilizaliwa kutoka Mahdi Army mwaka 2006, ikijikusanyia wapiganaji waliobobea na kwa kushirikiana na Kataib Hezbollah ilihusishwa na mashambulizi kadhaa dhidi ya wanajeshi wa Marekani kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2008. Hata hivyo, historia yao si mstari mmoja. Mwaka 2020 kundi hilo liliwahi kukataa shinikizo kutoka Teherani la kushambulia mali za Marekani Iraq, ishara ya uhuru wa maamuzi hata ndani ya kivuli cha uungwaji mkono wa Iran. Licha ya juhudi za kujivalisha sura ya kiraia, AHA ilikuwa na waziri katika serikali iliyopita. Uchaguzi wa Fahyane uliwasha moto. Ripoti zinasema ubalozi wa Marekani ulisitisha mikutano ya maafisa waliopigia kura na hata kuwasilisha orodha ya wabunge wasiotakiwa kwenye serikali ijayo. Uchaguzi wa Novemba ulifanikiwa. Muungano unaoongozwa na Waziri Mkuu Mohamed Ali Sudan uliongoza kura, lakini haukupata idadi ya kutosha kuunda serikali. Sudani anatazama kurejea madarakani, huku historia ikionyesha tabia ya wasomi wa Iraq kupendelea muhula mmoja, wakipishana kwa makubaliano ya vyeo na maslahi.
Wakati huo huo, maslahi ya Marekani Iraq yanaonekana kupungua. Baghdad ilitangaza kuwa majeshi ya Marekani yamekamilisha kujiondoa katika vituo vya kijeshi isipokuwa eneo la Kurdistan ambako takribani wanajeshi 1500 wa Marekani na washirika wake bado wapo. Kwa sasa Iraq iko kati ya dola na uhuru, kati ya shukrani za hadharani na vitisho vya faraghani. Kila uamuzi wa kisiasa sasa una gharama, na kila sauti ndani ya bunge uzito wake hupimwa kwa mizani ya fedha, ushawishi na historia ya damu, kwani Baghdad inasonga mbele ikijua kuwa katika siasa za Mashariki ya Kati dola inaweza kuwa risasi na serikali ikawa uwanja wa mapambano.